Mambo vipi? Kwa jina naitwa Ausuri, ukipenda unaweza ukaniita AU. Nimeamua kufungua chaneli hii ya Swahili Computer kukufundisha wewe hasa kuhusiana na kompyuta. Hii ndio chaneli pekee ambayo inaweza kukufundisha wewe kuhusiana na masuala ya kompyuta kiundani zaidi kwa lugha ya Kiswahili. Kama tunavyojua kompyuta ni pana, kwa hiyo nitaenda kuangalizia vitu gani tutakuwa tunafundisha sana kwenye chaneli yetu, ili kama ni moja ya vitu ambavyo unatamani kuvijua basi ukae kwa mkao kutegemea kwamba tutaupload video za staili hiyo ambazo zitaweza zikakusaidia wewe. Lengo letu la kwanza ni kumwezesha kila mtu kuweza kutumia kompyuta. Either una passion ya kompyuta au ofisini unatumia kompyuta lakini bado hauielewi vizuri. Ikiwa na tatizo lolote lazima mtafute mtaalamu wa kompyuta. Sio lazima, hata wewe unaweza ukalitatua tatizo hilo la kompyuta. Najua kuna wajasiriamali wengi wanatamani kutumia kompyuta kwenye shughuli zao lakini wanashindwa. Chaneli hii itakusaidia wewe mjasiriamali yoyote, mfanyabiashara, mtu wa stationery, mtu ulioajiriwa ofisini, mtu binafsi, mwanafunzi kufahamu vizuri kuhusiana na kompyuta. Kwa hiyo tukaangalia ni vitu gani tutagusa kwenye kompyuta. Kama tunavyojua kompyuta imeundwa na hardware pamoja na software. Kwa sasa, kwa sababu ni mwanzo wa chaneli yetu, tutaenda kuangalia sana upande wa software. Kwenye software tutaangalia installation za software, jinsi gani unaweza ukainstall application software pamoja na system software. Tunaposema system software, tunakufundisha wewe jinsi gani unaweza ukainstall Windows, jinsi gani unaweza ukainstall operating system nyingine kama Linux, na operating system yoyote ile, jinsi gani unaweza ukainstall kwenye kompyuta yako. Tukitoka pale tutaenda kuangalia kiundani zaidi kuhusiana na Microsoft Office. Naposema kiundani, hatutakufundisha vile vitu vya basic ambavyo unavisoma kwenye short course kwa miezi 3. Tutaenda ndani zaidi, tutaenda mahali ambapo hawafiki walimu wao. Au tunaenda kuangalia application kama Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher, Microsoft Access pamoja na Microsoft Outlook na kadhalika. Zingine kama OneNote ambazo hazitumiki sana pia tutagusa kwa wale wanaohitaji kujua kuhusiana na application kama hizo. Tukimaliza hapo tutaingia kwenye programming pamoja na website. Nimejaribu kuunganisha hizi mbili kwa sababu zote zinatumia kodi kuandikwa. Programming zinaandikwa kwa kodi, website zinaandikwa kwa kodi. Kwa kwenye upande wa programming za software tutaenda kuangalia lugha kama C ambayo ni structure, tutaangalia C++, Java pamoja na Python na lugha zingine pia ambazo mta request na tukawafundisha. Na pia tunaweza kuingia kwenye website, tutaenda kuangalia basic ya website ambayo ni HTML na CSS. Tukizimasa tutaingia kwenye vitu kama Bootstrap, jQuery, JavaScript, Node.js, PHP ambazo zitaweza kukusaidia wewe kutengeneza website yoyote ile, website yenye system ya login na vitu kama hivyo, inamaanisha front end na back end. Kama unielewi utanielewa baadaye kidogo kwenye masomo yakianza. Pia tutaenda kusoma content management ambayo ni content management system, ni kama WordPress ambayo inakusaidia kutengeneza blog na kusaidia wewe kutengeneza website ambayo utaweza kuimiliki. Either unajua kodi au hujui kodi. Inakuprovidea user interface ambayo kila mtu anaweza kuitumia hata kama hajui kodi. Kwa hiyo tutaenda kufundisha hiyo pia uweze kuifahamu. Networking ni pana kidogo. Kwenye networking tunaenda kuangalia vitu vingi sana kwa sababu networking ni pana. Na computer networking kuna watu wanasoma network engineering, kuna watu wanasoma special kwa ajili ya networking. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa misingi ya Cisco CCNA. Kwa hiyo tutaenda kuangalia networking ni nini, jinsi inayo connect networking, kompyuta moja na nyingine ziweze kuwasiliana, transmission media zinazotumika, topology zinazotumika kuunganisha network kubwa, na kuangalia OSI na TCP/IP. Tutaenda kuangalia configuration za switch pamoja na router. Tunapoongelea switch tunaongelea kiujumla mambo ya VLAN, subnetting na vitu kama hivyo. Vyote tutaenda kugusa. Tutaenda kuangalia routing ambayo inter-VLAN routing. Tutaenda kuangalia vitu vingi sana kuhusiana na routing, jinsi gani network moja inaweza ikaunganishwa na network nyingine. Then tutaweza kuconfigure hivi vitu kwa kutumia command line pamoja na user interface. Tutaenda kuangalia protocol tofauti ambazo zinatumika kwenye network na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaenda kugusa mahali papana zaidi kuhusiana na network. Tutakuwa na masomo ya graphics design, tutakufundisha wewe kuhusiana na Adobe Photoshop, Adobe Illustrator pamoja na Adobe InDesign. Tutakuelekeza jinsi ya kuedit picha, jinsi ya kutengeneza business card, brochure, poster, flyers, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unaona kuna kitu ambacho tumekigusa ambacho unatamani kukijua, unatakiwa usubscribe kwenye channel yetu hii. Kila tunapo upload video hakikisha unaangalia, una like, una comment, una share na wengine wajifunze. Ni vizuri kuingia kwenye mtandao kujifunza na sio kuingia kuangalia vituko, vichekesho na habari ambazo hazikusaidii. Unapojifunza unaongeza ujuzi, unaongeza knowledge ambayo itakusaidia wewe kwenye ajira, itakusaidia kufanya kazi zako kiurahisi zaidi pasipo kuteseka. Kwenye upande wa hardware tutaingia baadaye, baada ya kupata vifaa vya kuweza kurekodi high quality video ambazo zitaweza kuona vizuri motherboard za kompyuta na jinsi gani kompyuta imeungwa ndani. Hii tutaangalia hardware pamoja na electronics ndani itakuwa kidogo, kwa lazima tutawafundisha basic electronics pamoja na jinsi gani kompyuta inaweza kutumia umeme kufanya kazi zote ambazo tunaweza kuziona hapa kwenye software.